Hujambo mtazamaji wa TVE, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Nikukaribishe mtazamaji katika kipindi hiki cha Kilimo Kwanza wiki hii ambacho kitatupia macho kilimo cha tumbaku huko mkoani Tabora, ambako hivi karibuni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliagiza wanunuzi wote ambao wamechukua tumbaku za wakulima na hawajawalipa fedha zao wachukuliwe hatua za kisheria, ikiwemo kufikishwa mahakamani, kwani serikali inataka kuona wakulima wakinufaika na zao hilo. Mtazamaji, tumekuandalia makala maalum kuhusiana na maagizo hayo na mkutano huu ambao aliufanya Waziri Mkuu. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, tumbaku katika mkoa wa Tabora ni uchumi, hivyo viongozi kuanzia ngazi ya wizara, mkoa, wilaya, kata na hata vijiji wanaagizwa kusimamia ushirika kwenye maeneo yao kwa kuwa ushirika ni uchumi. Nikusihi uungane nami Scholastica Mazula kwa niaba ya mtayarishaji John Lweje na director wa kipindi hiki Omari Juma ili tuweze kuangalia kilimo hiki cha tumbaku hapa nchini. Mtazamaji, tumbaku hukuzwa kwa ajili ya majani yake na majani ya tumbaku yanapokomaa huvunwa na tumbaku hutumika hasa kutengenezea sigara. Tumbaku, mtazamaji, hulimwa kusini mwa Tanzania hasa Ruvuma na mikoa ya Tabora, Iringa na Rukwa, lakini takribani asilimia 60 ya tumbaku nchini inalimwa mkoani Tabora. Kwa kipindi cha mwaka 2002 hadi 2001, tumbaku iliuzwa kwa wastani wa shilingi 9300 na chai iliuzwa kwa wastani wa shilingi 5550 kwa kilo moja, na kwa kipindi cha mwaka 2002 hadi 2021 bei kubwa ya chai ilikuwa ni shilingi 7620, wakati bei kubwa ya tumbaku ilikuwa shilingi 11,800 kwa kilo. Ili kuongeza tija katika zao hili nchini, mtazamaji, hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika AMCOS na wakulima wa tumbaku kutoka wilaya za Urambo na Kaliua mkoani Tabora, aliwaagiza wanunuzi wote ambao wamechukua tumbaku za wakulima na hawajawalipa fedha zao wachukuliwe hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Swala madeni limejitokeza sana. Hatuna mzawa wala mgeni katika kulipa. Yeyote ambaye ameamua kujisajili kuwa mnunuzi lazima alipe gharama ya tumbaku aliyoichukua. Na kama kuna wadeni wafuatiliwe hawa, na kama hawajalipa wapelekwe mahakamani. Utaratibu ni ule ule. Lakini pia sasa wekeni utaratibu tena wa kisheria na kanuni kabisa. Wanunuzi kabla kuingia kununua watengenezeni kanuni kama mazao mengine. Zao la korosho, mnunuzi kabla hujanunua unaenda kujisajili bodi, kwenye bodi, na bodi inajidhihirisha kama wewe kweli ni mnunuzi. Halafu kuna pesa unaiweka hapo ya dharura inaitwa bondi. Wale kwa wanaweka milioni 100 nadhani, inakaa pembeni. Ukinunua ukishindwa inachukuliwa hiyo inalipa. Na wale wanaonunua siku 4 tu huo umeshalipa kila kitu. Lakini kwa sababu sasa hivi ulipaji ni wa kielektroniki, siku hiyo hiyo unakuja hapa, umeshajiandaa. Kama unalipa kwa cheki, unakuja na checkbook. Umenunua tani ngapi zinazidishwa hapo, unaandika cheki, unakabidhi kwa chama kikuu au kwa AMCOS. Wekeni utaratibu kwa wanunuzi, kama hawajanunua wapate utaratibu tena wa kisheria kabisa unaowabana, ili mwachukulie na hatua.
Aliwaagiza viongozi pia wa vyama vikuu vya ushirika waende kwa wakulima na kushirikiana nao kutatua matatizo yao. Waziri Mkuu amesisitiza kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan haitasita kumchukulia hatua za kisheria mtu yeyote atakayebainika kuhujumu ushirika nchini kwa sababu imedhamiria kuboreshwa. Na hivyo basi akawataka pia viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya kijiji wasimamie mwenendo wa ushirika katika maeneo yao na wahakikishe kwamba hakuna migogoro inayoweza kutokea.
Nirudie tena swala la uaminifu. Hatutasita kwa yeyote ambaye baada ya kikao hiki atajihusisha kuhujumu mwenendo wa zao hili kumchukulia hatua kali. Baada ya hapa, waheshimiwa ma DC, nyie ndio mko site, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, Yeyote atakayehujumu mwenendo wa ushirika kwenye maeneo yetu kuanzia AMCOS mpaka huku juu, je, chukua hatua. Hamna simile katika hili. Unajua tusipofika hapo mambo yatakuwa hayaendi. Kila mmoja anafanya analotaka. Wataua ushirika tu. Wanahangaika, wanatembea tembea mpaka Dodoma kushawishi chama chake kisajiliwe. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo nimalize na kusema kwamba serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuimarisha ushirika katika zao la tumbaku ili kuongeza uzalishaji sambamba na kufanikisha upatikanaji wa masoko ya zao hilo, ikiwemo na yale yote yaliyozungumzwa, pembejeo na kila kitu. Na ni matumaini yangu kwamba kama tutaongeza usimamizi na kuendelea kutatua changamoto zilizopo kwa kutumia ushirika, tutaweza kuboresha maisha ya wakulima wetu. Leo tunazungumzia tumbaku, hasa wakulima wa zao la tumbaku.
Lakini akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian yeye alisema kilimo cha tumbaku kinaendeshwa na ushirika, na katika mkoa huo wilaya zinazoongoza kwa kilimo hicho cha tumbaku ni Urambo, Kaliua, Uyui, Sikonge, Tabora kidogo na Nzega. Huku akizungumzia pia masuala ya uboreshaji wa zao hilo ikiwemo bei, ruzuku na upatikanaji wa mbolea.
Mkoa wa Tabora ni mkoa unaoongoza katika kilimo cha tumbaku. 60% ya tumbaku hii ya mvuke inalimwa hapa Tabora. Tumbaku hii inayolimwa hapa kupitia vyama vya ushirika na vyama vya msingi wanaingia mkataba na wanunuzi kwa mujibu wa sheria, na fedha za pembejeo za zao hili hupatikana kwa mikopo ya benki. Kwa sasa benki ambazo zinahudumia wakulima wa tumbaku ni CRDB, NMB, MBC na Azania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uzalishaji wa zao la tumbaku katika mkoa wetu wa Tabora umeendelea kuongezeka. Kwa mfano, katika mwaka 2019-2020 mkoa uliweza kulima tumbaku kilo karibu milioni 16, lakini mwaka 2020-2021 zao hili na mavuno yaliongezeka kufikia kilo 29,815,082. Lakini ongezeko hili pia liliendana pia na ongezeko la bei, ambapo bei iliongezeka kutoka dola za Kimarekani dola 1.335 hadi kufika dola za Kimarekani 1.81. Lakini vile vile tunashukuru kwamba tuliweza kuondokana na kupunguza kwa kiasi kikubwa sana madeni na mrundikano wa madeni ambayo yalikuwa yakiongezeka kutokana na makampuni ambayo yalikuwa yanachukua tumbaku kwa vyama vyetu vya msingi na kukosa fedha za kuwalipa. Katika kipindi kilichopita pia tuliweza, katika kipindi hichi cha sasa tuliweza pia kuongeza makisio kutoka makisio ya kilo 24 hadi sasa makisio yetu ni ya kilo 56. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla ya fedha ambazo tumezipata katika kipindi hichi kwa mauzo ni kiasi cha dola za Kimarekani 54,000 na milioni 17,356,000, ukitoa ile ambayo tulipata kipindi kilichopita cha dola 21,724,000. Sasa hivi wakulima wanaweza kulima kiasi watakachoweza kulima kwa sababu soko lipo na wanunuzi wapo na wananunua kwa njia ya kulipa malipo taslimu badala ya mikopo kama ilivyokuwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wa zao la tumbaku akiwemo Musa Ahmed waliozungumza kwenye mkutano huo wamempongeza Rais Samia kwa kuendelea kutoa ruzuku ya mbolea ambayo imewasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza tija katika kilimo.
Umetangaza hapa kwamba kwa hatua ambazo mmezichukua, muda si mrefu wakulima wa tumbaku tutasherehekea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tayari tumeshaanza kusherehekea kwa masoko ya mwisho mwisho ambayo tumeyafanya ya tumbaku. Bei zimebadilika kuliko ambavyo tulivyotarajia. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa historia ya nchi yetu kwenye kilimo cha tumbaku, safari mmeenda mmefanya mambo makubwa. Uzoefu unaonyesha kwamba uzalishaji wa tumbaku ukiongezeka, bei ya tumbaku inashuka.
Na mfano mzuri tunao matokeo ya uzalishaji ya msimu wa 2010-11 ambao tulizalisha kilo milioni 120, tumbaku ililazimika kushuka bei. Lakini mwaka huu umekuwa kinyume chake. Msimu uliopita bei ya wastani wa tumbaku ilikuwa ni dola 1.65, japo kwenye masoko tumeangukia kwa dola 1.9 mpaka dola 2. Uzalishaji ulikuwa kilo milioni 60. Mwaka huu tunatarajia kuzalisha kilo milioni 130 mpaka 38. Bei ya tumbaku imepanda kutoka dola 1.65 mpaka wastani wa dola 2. Lakini kwa uzoefu wa tumbaku, kwa madaraja na mjengeko ulivyotengenezwa, piga geuza, wastani wa uzalishaji msimu huu kwa maana ya bei itakuwa dola 2.5 mpaka dola 3, ndizo ambazo tutachezea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunawashukuru sana, sio kawaida. Na kwa matokeo hayo sasa, wakulima wa tumbaku nchini tunatarajia kukunja msimu ujao zaidi ya shilingi bilioni 747 zitaingia mfukoni kwa wakulima. Na halmashauri, kwa sababu waziri wa TAMISEMI yuko hapa, ushuru tutatengeneza zaidi ya shilingi bilioni 22 zitatoka kwenye msimu huu ambao wakulima tutazalisha. Na vyama vya ushirika kwa ujumla wake, vyama vikuu na vyama vya msingi, ushuru watatengeneza zaidi ya shilingi bilioni 29 ambazo zitalipwa kule. Na serikali za vijiji huko ndani tutambulia zaidi ya bilioni 2 kama ushuru. Na hapo na madiwani na wao tutaenjoy kupitia hayo matokeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo maeneo umetusaidia sana. Lakini sio hivyo tu, wasafirishaji wa tumbaku hiyo msimu huu watatengeneza zaidi ya shilingi bilioni 19. Lakini wauzaji wa mafuta na wao watatengeneza zaidi ya shilingi bilioni 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ni kuchangamsha uchumi, tayari umekwisha kuchangamsha, na maelekezo yako hakika tunajiandaa kwenda kuyatekeleza.
Shida kubwa inayopelekea tushindwe kufika kwenye malengo katika uzalishaji wa tumbaku ni ucheleweshaji wa pembejeo. Hilo ni jambo kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hata ukiangalia msimu huu kalenda ya kilimo cha tumbaku, mbegu za tumbaku tunasia kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8. Unatakiwa uwe na mbolea, uwe na madawa. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Waziri Mkuu, yawezekana umeleta wewe mbolea na madawa. Leo ndo tunaona gari la madawa liko ofisi ya chama kikuu leo, na tumesia mbegu chini ya ardhi bila dawa. Na ukienda kwenye utaratibu, maana yake zile mbegu kuota inategemea kudura ya Mungu, kwa sababu kwa utaratibu wa mafunzo tunawashukuru sana watu wa makampuni ya tumbaku, wanatuelekeza lazima ugusie na kwa kuweka dawa kuzuia wadudu. Wakulima wengi wamesia kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8 bila madawa, bila mbolea. Hii ni msiba mkubwa, lakini hiyo inapelekea mpaka hata tunakwenda kwenye zile pembejeo za mashambani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niseme bila kupapasa macho, tumpongeze sana. Mimi natoka wilaya ya Urambo. Huyu mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Urambo kasimamia kweli kweli msimu uliopita. Kasimama kwenye tumbaku, shida kubwa alikosa watu wa kumsapoti. Union yetu badala ya kwenda kuzunguka kwenye mashamba ya wakulima wa tumbaku imekuwa inafanya ziara kwenda Katavi, si kwenda wapi, kwenda wapi. Hawajafika hata siku moja kwenye AMCOS. Wana maafisa ugani 6 pale union. Hata siku moja sijui walipo hela ya nini. Hawajashauri kwenda kwa mkulima, sijui nini kinafanyaje. Tunakutana nao godown. Ndio wanaanza kuzodoa hii tumbaku ina moshi, sijui ilikuwa nini. Ulikuwa wapi kuja kushauri shambani? Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, shida kubwa ni hapa, hasa kwenye chama kikuu. Kuna mizengo mingi. Chama kikuu cha Milambo kimekuwa cha meneja. Bodi hawajui lolote la kufanya, meneja peke yake. Kwa hiyo ziara hizo zimekuwa za kupiga dili, sio za kuja kutunufaisha sisi. Tunaona hata haja kero kuonekana union ipo, tubaki tu AMCOS, lakini basi kwa kuwa ni sheria. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba kwa ujio wako, kazia hapo, kazia hapo bodi ya Milambo, hasa nazungumzia Milambo ninakotoka. Wamelala sana, hawana mpango. Mpango serikali imetengeneza makampuni, tunawashukuru sana, yamekuja makampuni mengi, lakini hawakuweka utaratibu Kampuni hili linawafikiaje wakulima kwenda kufanya sera? Sera hii mkulima aijue aweze kufanya nao kazi. Wao badala yake wamegeuka kuwa makampeni manager ya kupigia makampeni baadhi ya makampuni. Maslahi makubwa mnayapata wapi, Mheshimiwa Waziri Mkuu? Kwa sisi wakulima ni kilio kikubwa. Serikali yetu inafanya kazi kwelikweli, mimi niseme wanafanya kazi kwelikweli, lakini wale viongozi wetu hawajui la kufanya.
Hao ni wakulima, mtazamaji, ambao walishiriki katika mkutano huo wa Waziri Mkuu pale mkoani Tabora. Lakini mapema mwezi wa 5 mwaka huu 2022, wakati wa uzinduzi wa barabara ya Tabora Konga hadi Mpanda mjini, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi bodi ya tumbaku nchini Hassan Wakasuvi aliwahakikishia wakulima wa tumbaku nchini kuwa watalipwa madeni yote yanayodaiwa kampuni za ununuzi wa tumbaku, akifafanua kuwa wako baadhi ya wakulima wanaodai na kwamba kilio chao kimesikika na malipo yao yanaandaliwa na muda wowote watalipwa.
Ni kweli ziko kampuni bado hazijalipa wakulima, lakini yapo mazungumzo yamefanyika, na nawaomba TCDIA, kwa sababu TCGE mwenyekiti wake anatoka Mirambo, si ndio mwenyekiti? Endeleeni na mazungumzo na utaratibu huo huo alioagiza waziri na bodi tukaubariki, uliosababisha tukalipa madeni ya Grandi. Grandi madeni yake yote yamelipwa. Kwa hiyo utaratibu huo huo ambao na mimi naungana nao utumike ili kulipa madeni ya PCL, ya Mogreen na Naile. Hawa wanunuzi waliletwa na serikali, hawakuletwa na wakulima. Kama ni kudhulumiwa basi idhulumiwe serikali, sio wakulima. Kwa hiyo utaratibu huo Mheshimiwa Waziri umeshaanza na mimi naufahamu, uendelee na muandae ziara sasa ya kwenda kwenye vyama vya Mpigwa na vile vyote vinayodai, ili muwaeleze namna gani watalipwa wakulima hawa na madisi waondokane na mizigo hiyo. Nikubaliane kabisa na wawajibikaji wa maeneo yote, kuanzia viongozi wa kisiasa kwa maana ya madiwani, wenyeviti wa vijiji na vitongoji. Tusingoje chama cha msingi kimepata ushuru ndio tunasimama. Chama cha msingi ni taasisi iliyo kwenye eneo letu. Kwa hiyo ila wakati tunasema serikali ya kijiji tunamshtaki huyo hakulipa mbolea, mlisema chama huru. La mwisho tumeanza kuhusia, niwaombe viongozi wetu wa vyama vya msingi, kakaeni na makampuni yenu. Mwaka huu, mwaka jana mvua hazikuwa nzuri. Kuna maeneo mengi mabedi yana tabu kwa sababu vyanzo vya maji vimekauka. Kama chama cha msingi kinaingia mkataba na mnunuzi wanapewa hela ya kuni, kinashindwaje kuingia mkataba na mnunuzi wakapewa hela wakachimba kisima kifupi? Sio vile visima vya mamilioni, visima vya 150,000 ili wananchi wakausia mabedi. A, B, kama maeneo mengi ya kuhusia mabedi hayana maji, lakini kuna maeneo machache, kwa nini chama cha msingi kisiingie ubia na baadhi ya wakulima wazuri wakafulia mabedi kwenye eneo moja, halafu baadaye mabedi yao yakauzwa kwa wanachama?
Mkutano huo pia, mtazamaji, ulihudhuriwa na wabunge wakiwemo Margaret Simwanza Sita, mbunge wa Urambo, na Dr. Hamisi Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, ambao wao wanasema pamoja na upatikanaji wa masoko bado changamoto ya kulipwa kwa wakati imekuwa ikiwatatiza wakulima wa tumbaku, lakini pia bei za ununuzi.
Sasa limebaki ni swala la kulipwa kwa wakati. Mheshimiwa, hili swali pia niliuliza bungeni na ndio hilo nililosemea mara ya mwisho akiwa bado yupo Mheshimiwa Spika Ndugai. Kwa kweli niliongea kwa uchungu kwa sababu ulikuwa mwezi wa 9 mwaka jana wakulima walikuwa bado hawajalipwa, na niliongea kwa uchungu kweli, kwa sababu mkulima anapolima anataka alipo saa hiyo hiyo ili naye ashughulikie maisha yake, alipe, aishi, alipie ada. Lakini mheshimiwa, nikwambie ukweli, juzi mimi nilikuwa kwenye ziara hapa Urambo, na hii ziara ya mwisho nashukuru tulikuwa tumefuatana na uongozi wa halmashauri, tumefika Kingo, mpaka sasa hawajalipwa, na wao walikuwa wanataka kuchangia zahanati, wakasema hawawezi kwa sababu hawajalipwa mpaka sasa. Hapa hapa nilipo, mimi sijaondoka tangu nimekuja hapa, tumetoka Kingo, wanalia hawajalipwa mpaka sasa. Lakini nilipoongea bungeni niliongea kwa uchungu kwa sababu Mogreen kwa mfano, ambao ni makampuni wazawa, mpaka sasa hivi hawajalipa wakulima wetu Dola 61,080 na themanini na pointi tatu mbili, dola 61,080.2.32. Na hivi tunavyoongea mpaka sasa hivi hawa ambao ni Nile Leaf wanadaiwa na wakulima wa Urambo 265,892.32. Hizi ni dola 265,892.32. Mheshimiwa, hizi ni fedha nyingi sana zinakwamisha wakulima. Kwa hiyo ningeomba serikali tusaidie, na nakumbuka kabisa katika moja ya swali langu bungeni nilisema hivi, je, ndio swali langu lilikuwa, je, serikali yetu inaweza kuwasaidia wanunuzi taifa, yani wenyeji wanunuzi wazao. Exactly. Nisema je, serikali inaweza kuwasaidia wanunuzi wazao ili wawalipe wakulima wetu kwa wakati? Ni swali langu ambalo kwenye Hansard utalikuta. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba serikali iingilie kati. Hizi fedha ni nyingi sana mheshimiwa, ambazo wakulima wetu wanadai. La pili ambalo kwenye ziara pia nimelipata, walikuwa wanauliza hivi, mkulima kweli anaweza, kwanza tunashukuru serikali kwa hii mbolea ya ruzuku. Asante sana Mama Samia oye. Ila walikuwa wanauliza swali dogo, lakini mimi niliona pengine ni vizuri na nimeshalipeleka bungeni kwamba mfuko 70,000 kama sikosei, pamoja na ruzuku mfuko mzima. Lakini je, pale ambako mkulima ameshalima amebakiza labda kanusu eka au karobo eka, hivi lazima anunue mfuko wote? Je, serikali haiwezi kutengeneza mifuko pia midogo kuacha hii ya kilo zote hizi, yani wakaruhusu kwamba mifuko pia midogo ikatengenezwa badala ya kumlazimisha mtu kununua mfuko mzima wa kilo zote kilo 50, wakati yeye amebakiza kasehemu kadogo tu. Lakini na wakati huo baada ya kulima tumbaku huwa watu wanajikita kwenye bustani kwamba lazima anunue mfuko mzima. Serikali haiwezi kuanzisha utaratibu wa kuweka mifuko midogo midogo ili mtu anunue kutokana na uwezo wake. Kwa kweli mimi naishukuru sana serikali yetu ni sikivu, na kwa yale waliopitisha, mimi naomba tumpongeze Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetuhamasisha hapa katika kikao chako kuhusu kuongeza uzalishaji kwenye zao la tumbaku. Tuko tayari. Nikasema nipitie kidogo takwimu. Nimeona Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi kidogo ya tani milioni 6 zinazozalishwa duniani, Tanzania tunachangia kama 1.7% tu. Nikasikitika kidogo kwamba kama dunia inazalisha kiwango hicho, sisi mchango wetu ni 1.7%. Maana yake ninaungana na wewe kwamba bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, na tunayo sababu kwamba ni lazima tufanye vizuri zaidi kama taifa, kwamba zao la tumbaku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, takwimu zinaonyesha kwamba ni zao la pili kwa kuchangia kwenye mazao ya export ambayo tunatoa kama taifa kupeleka nje ya nchi. Kwa hivyo ni zao la muhimu sana kiuchumi, kwamba sisi zao letu la tumbaku ni la pili katika mazao ya biashara ambayo tunazalisha hapa nchini. Sasa umuhimu wake manake haupigiwi mfano, umuhimu wake uko wazi. Kwa hivyo kuna kila sababu kwa kweli kwa serikali, viongozi na sisi wananchi kuongeza jitihada kwenye uzalishaji wa tumbaku kwa sababu ni zao muhimu kiuchumi na kijamii. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tuweze kufikia hayo malengo, mimi kama mwanamazingira ni lazima nizungumzie swala la sustainability, uendelevu. Zao la tumbaku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, linatumia sana nishati asilia ya kuni katika mchakato wake wa kuzalisha, na kwa maana hiyo linasababisha athari negative, athari hasi kwenye uendelevu wa maisha ya watu, sio tu wa mkoa wetu, lakini wa dunia kwa ujumla wake. Kwa maana hiyo, tunapozungumzia kuongeza uzalishaji, lazima kuwe na mikakati madhubuti ya uhifadhi wa mazingira. Ni lazima tuwe na mikakati madhubuti ya ni namna gani tunarejesha kwenye nature, kwenye uasili. La sivyo, mwisho kule tutakwama, kwa Sababu sasa mvua zitakosekana, joto litaongezeka na maisha yetu yatakuwa magumu, sio tu kwa sababu hatuwezi kuzalisha tumbaku, lakini pia hata mazao ya chakula tutakuwa hatuwezi kupata tena. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushauri wangu kwa kweli ulikuwa ni huo kwamba lazima kuwe na mikakati madhubuti ya sustainability, uendelevu wa maisha ya watu, kwa maana ya kurejesha kwenye mazingira. Na kwa msingi huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushauri wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati anahutubia hapa amezungumzia kutumia makaa ya mawe, lakini mimi ningedhani pamoja na kutazama fursa ya kutumia makaa ya mawe, tunaweza tukaangalia pia matumizi ya nishati ya biogas. Huku tunalima sana mpunga, mahindi, kwa hivyo yale mabaki yanaweza yakatengeneza briquettes ambazo zinaweza zikatumika kwenye uzalishaji wa tumbaku. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kuzungumzia swala moja tu ambalo pia umeligusia katika hotuba yako kwamba mkakati wowote ule wa kukuza ama kuhamasisha uzalishaji hususan kwenye mazao haya ya kilimo unapaswa kuanza na kuimarisha masoko. Kwa hivyo jitihada yoyote ile ambayo itafanywa iwe na serikali ama na wadau kwenye kuimarisha masoko, basi tutapata productivity kubwa zaidi, tutapata tija, lakini pia tutapata kiwango cha juu zaidi cha uzalishaji. Kwa hivyo kama hatuimarishi masoko, kama mkakati wetu haujajikita kwenye kuimarisha masoko, hatuwezi kufanikiwa. Na ili masoko yawe yanatija kwa mwananchi ambaye sisi ndio tunamwakilisha, tunamhudumia, ni lazima kwa namna yoyote ile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuhakikishe kuna ushindani. Kukiwa kuna ushindani, maana yake bei ambayo ataipata muuzaji itakuwa nzuri zaidi, itakuwa bora zaidi, na naona kuelekea unaelekea huko kwenye kuhamasisha ushindani. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba tujikite zaidi hapo. Kilimo kinaanzia sokoni. Yaani tusianzie kudili na mkulima, ugani, improved seeds na vitu vingine bila kushughulika na soko. Tuanze na soko kwanza. Kwanza soko, alafu ndio turudi kinyume nyume sasa kumhamasisha na kumwezesha mkulima afanye uzalishaji. Kwa hivyo kwa vyovyote vile, wataalamu, mkiwa mnatengeneza mikakati yenu, anzeni na soko. Tukihamasisha ushindani, tutapata production kubwa, tutapata productivity kubwa zaidi, tutapata efficiency kubwa zaidi kama tutaanzia sokoni.
Mtazamaji, Rais Samia Suluhu Hassan anaonyesha amedhamiria kuendelea kusimamia ushirika wa mazao mbalimbali likiwemo zao la tumbaku, lakini pia kuongeza nguvu katika kilimo. Na kwa mujibu wa Waziri Mkuu, Rais Samia anaifahamu vizuri sekta ya kilimo na ndiyo maana amefanya maboresho makubwa kwenye sekta hiyo ya kilimo. Kazi kwako wewe mkulima mwenzangu. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, unaangalia TVE ukiwa nami Scholastica Mazula, ambapo wiki hii tumeangazia kuhusiana na zao la tumbaku, mambo gani ambayo serikali inaagiza kwa wakulima wa zao hilo na maombi ya wakulima kwa serikali na wadau wa kilimo cha tumbaku ili kuongeza tija ya zao hilo nchini, tukirejea maagizo ya Waziri Mkuu aliyoyatoa hivi karibuni mkoani Tabora. Mtazamaji, ni kuombe sasa utufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ambao ni Instagram TVE Tanzania pamoja na YouTube eDigital, lakini pia Kilimo Kwanza TV kama umekosa kuangalia makala zetu zilizotangulia. Lakini pia unaweza ukapita kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Scholastica_Mazula au pale kwa mtozi John_Lweja. Karibu sana kwenye peji zetu, tujenge kwa pamoja kilimo, hususan wewe kijana. Na kwa niaba ya mtayarishaji na director wa kipindi hiki Omari Juma, ni kushukuru na nikukumbushe tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anawataka vijana na wakulima kujielekeza katika kilimo cha biashara na kwamba utekelezaji wa ajira za vijana katika sekta ya kilimo tayari umeandaliwa mpango utakaohakikisha mapinduzi katika sekta hiyo yanafanikiwa. Mimi ni Scholastica Mazula, asante sana mtazamaji wa TVE, endelea kufuatilia matangazo yetu. Nikutakie mapumziko mema.